Toka Shilole alipothibitisha kuwa ameachana na aliyekuwa mume wake Uchebe, watu wengi walitamani kujua itakuwaje baadaye, ataingia tena kwenye ndoa ama vipi? Na mara kadhaa alikuwa anaongea kwamba bado kwanza anatulia tulia kumtafuta mtu ambaye atakuwa ni sahihi. Sasa na wengi wakatamani kusikia, je, atakuwa tayari ameshaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine ama ni vipi? Siku ya leo Steve Nyerere, mtu wa karibu kabisa pia na Shilole, ameandika bana kwenye ukurasa wa Instagram kitu ambacho kimezua tena mjadala mwingine baada ya kuposti picha inayomuonyesha Shilole na mpiga picha wake ambaye anafahamika kwa jina la Romy 3D. Sasa Steve amemposti Shilole na huyo jamaa na kuandika caption inayosema hongera sana Shilole, sasa huyo mwambie kabisa kupiga no, mahaba mpango mzima. Afu akacheka ha ha ha, hongera dada yangu, Mungu akupe maisha marefu wewe pamoja na mwenzio. Shilole hakuchelewa akaja kwenye ile ile post akaandika ka makubwa haya. Lakini Shamsa akamjibu Shilole pale pale akamwambia makubwa yapi wifi? Enjoy my we, life is too short. Umeona? Hao ni baadhi ya watu ambao wakuja kuanzisha mjadala. Lakini siku kadhaa nyuma wakati Shilole akiwa Tanga, wakati alipokuwa ameenda kwenye kuperform kwenye kampeni za uchaguzi, aliposti picha ikimuonyesha na huyo huyo picha ambayo ndo Steve Nyerere ameiposti, afa akaandika my photographer, akaeka kikamera kile cha picha akammention Romy 3D, alafu akaeka emoji tatu, moja ikionyesha kama anataka kuchamba, lakini ya pili akaonyesha kama mtu ambaye unajua alafu akaeka na emoji ya love. Umeona? Sasa pale chini wakaja watu maarufu ambao pia wanamfahamu Shilole wengi, na ni watu ambao kwenye masuala ya kufuatilia hizi habari za masuala ya udaku wapo. Kamanda Mzee Mkavu Kwisa ambaye alikuwa kwenye kipindi cha Shilado akaposti emoji za mtu anakimbia na kusema ntarudi. Shamsa Ford yule yule ambaye ni mtu wa karibu pia na Shilole akaandika photographer tunampenda. Malkia Karen ambaye ni msanii akaandika Shishi Gang kujigelegeza. Umeona? Lakini Juma Lokole akaandika naam, njia ya kutokea Msata nielekee wapi? Umeona comment ambazo zikiendelea kuibua maswali kwamba huenda hao watu walio comment hivi wanafahamu kinachoendelea kati ya Shilole anampiga picha yake. Je, ni nini? Ni kweli kwamba Shilole kwa sasa anatoka na huyu mpiga picha yake na ndiyo mchumba wake mpya? Wanatarajia ndoa maybe ama ni nini? Na kama ni hivyo, kwa nini inakuwa ni siri ama imekaaje? Hayo ni majibu ambayo Shishi atakuja kutujibia atakapompata kwenye interview ambayo ni exclusive na tutakuletea hapa hapa. Lakini kwa sasa ni hizo taarifa ambazo zinaendelea huko mtandaoni kuhusiana na Shilole na mpenzi mpya.